Oruma, yupi ambaye alistahili kuwa kocha bora kwa vigezo ambavyo tumeanza navyo? Mmoja kacheza mechi 4, mmoja 3, alicheza 4 kapoteza mchezo mmoja, kashinda michezo mitatu, alicheza michezo mitatu katoa sare mchezo mmoja, kashinda michezo miwili. Watu wanaulizana huko, wanaingilia huko, wanatokea huku, hakuna jibu ambalo mtu ameridhika nalo.
Mi nafikiri niko sambamba na kamati.
Kamati inasemaje?
Kamati wao wamesema Bruno Ferry ndo kocha bora wa mwezi wa tatu.
Lakini kamati haijatoa sasa vigezo ambavyo watu wamevikubali.
Yani kwani imesema vigezo ni nini? Kamati imesema vigezo ni nini?
Katika maandishi pale vigezo hamna, imeonekana tu ni kwamba ameshinda mechi hizi, mwenzake huyu wa Yanga alipoteza.
Hivyo ndo vigezo manake.
Kupoteza kwenye mechi moja kwa Gamondi ndio kigezo kilichomnyima kwa kocha bora wa mwezi.
Sasa wewe umesema hakuna vigezo. Hivyo unavyovitaja ndo vigezo hivyo. Si ndio? Kwamba Gamondi mechi 4, si ndio?
Ndio.
Kapoteza mechi moja. Bruno Ferry hajapoteza mechi
Ndio. Katoa sare.
kwenye mechi tatu, si ndio? Hajapoteza mechi kwenye mechi tatu.
3.
Gamondi kapoteza mechi, na kwenye hiyo mechi aliyopoteza ni mechi dhidi ya Bruno Ferry.
Azam.
Si umeelewa?
Nakuelewa.
Kwa nafikiri kamati imejielekeza kwenye hilo eneo.
Ile kwamba kuna matokeo na ufanisi wa timu kiwanjani, performance and results.
Umeelewa? Kwamba Azam mechi tatu ni unbeaten, Yanga kwenye mechi 4 wamefungwa mechi moja. Hiyo mechi moja waliofungwa ni up against
Azam ya Bruno Ferry.
Azam ya Bruno Ferry.
Manake umetazama head to head ya mabwana wawili.
Yes. So umeelewa? So nafikiri kamati imejielekeza, kwangu mimi, kwa maoni yangu mimi naona kamati imejielekeza vizuri. Yaani hapo Bruno Ferry kweli alistahili kuwa kocha bora, kwa sababu unajua mjadala unaweza ukaenda mbali zaidi ya hapo. Sawa. Kwa mfano, let's go tuangalie Simba kwenye mwezi wa tatu kwa mfano. Sawa. Simba na wenyewe kwenye mwezi wa tatu wameshinda mechi tatu.
Ndio.
Yaani wamecheza mechi 4 sawa na Yanga. Sawa. Na wenyewe wameshinda mechi tatu.
3. Mmoja wakapoteza.
Moja akapoteza. Si ndio?
Ambayo walipoteza kwa Tanzania Prisons.
Tanzania Prisons.
Kwa Tanzania Prisons.
Umeelewa? So na wenyewe Simba wameshinda mechi tatu. Lakini nafikiri kinachomwengua Benchika kwenye hizi mechi tatu ambazo Simba wamecheza, yeye ameongoza mechi mbili tu.
Mechi mbili. Uko sahihi?
Si ndio? Ameongoza mechi mbili tu.
Kuna mmoja alikuwa ameenda tuition.
Yes, mechi nyingine ile alikuwa ameenda kujikoki.
Ametoka, hakuwepo.
Alikuwa amekwenda Brazil. So nafikiri hiyo inamtoa Benchika kwenye kinyang'anyiro.
Ameenda kozi.
Yanga amecheza mechi 4, si ndio?
Azam tatu.
Unaweza kuzitaja hapo. Mechi dhidi ya IF.
EF wamecheza
Yanga sasa, si ndivyo?
Yes, mechi za Yanga.
EF na Mungo nafikiri ndio
Yanga aliifunga mabao 5 Ihefu,
IF.
EF bao moja goli tatu na Azam.
akaifunga Geita bao 1, akamfunga Namungo goli 3 na akafungwa na Azam 2-1.
Okay.
Wanataka matokeo ya Azam?
Sasa ukiangalia kwenye hizo mechi hapo, yaani katika hali ya kawaida, yaani katika fikra nyingine, sawa, ni kwamba kabla ya mechi unategemea Young Africans ashinde hizo mechi zote.
Ndio.
Si ndio?
Fikra kawaida kwa namna ambavyo timu zilivyo, no.
Yaani kwa namna hizo timu zilivyo, yaani katika mazingira ya kawaida unategemea Young Africans anashinda mechi zote.
Mechi zote.
Si ndio? Lakini kwenye mechi tatu za Azam,
Vile vile kwa Azam naye, kwa mafikirio alitakiwa naye ashinde mechi sawa.
lakini sio kumfunga Yanga.
Basi hata ile aliyotoa sare alitakiwa ashinde, mbona alitoa sare?
Umeelewa? Lakini sio kumfunga Yanga.
Sawa. Lakini Coast alikuwa anatakiwa mfunge. Tena Chamazi katoa sare na Coast.
Of course yes, mechi ilikuwa Chamazi. Umeelewa? So nafikiri kwenye hiyo mechi Young Africans waliopoteza dhidi ya Azam, nafikiri ndio imemuongezea alama nyingi sana Bruno Ferry kwenye kuchukua tuzo ya huu mwezi.
Ferry.
Mimi nafikiri kwangu mimi, kama nilivyozungumza mwanzo, niko upande wa kamati. Kamati imejielekeza, kwangu imejielekeza vizuri. Sawa, kwamba hawa wawili kwa sababu ni kuhusu makocha watatu.
Ndio.
Benchika tumemtoa huku kwa sababu tumesema ameongoza mechi moja. Sawa, kwenye zile mechi tatu ambazo Simba wameshinda. Kwa hiyo tumemtoa.
Ndio.
Zuberi
Mechi mbili
kashinda mbili, katoka sare mechi moja.
Mechi moja.
Sawa, na yeye ameingia kwenye hiyo tatu bora. Sawa, lakini kilichompa nafasi kubwa Bruno ni kushinda mechi dhidi ya
dhidi ya Yanga
Ya Young Africans
Young Africans, timu ambayo
ligi.
ligi.
inaongoza ligi. So nafikiri kwangu kwenye hilo kamati imejielekeza Sawa.